Mjini Mombasa inachunguza kisa cha kupigwa risasi kwa afisa wa trafiki mtaa wa Buxton, eneo bunge la Mvita.
Afisa huyo wa trafiki wa kaunti ya Mombasa alijeruhiwa kwenye mgogoro kati yake na mwenzake wa idara ya magereza kutoka jela la Shimo la Tewa. Inadaiwa kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 1 jioni. Samuel Wada anadaiwa kumjeruhi Peter Omondi kwa kumpiga risasi mtaani Buxton, eneo bunge la Mvita. Sasa kuna hofu kwamba kisa hicho kinachochea uhasama kati ya maafisa wa idara hizo mbili.
Yesterday at around 7:30 p.m. within Buxton, one officer from the county was assigned the duties of traffic marshal within that area, directed one person who was driving a vehicle to get to the road through the right place, but that led to unfortunate incident that did occur yesterday. And immediately officers were mobilized, and one Samuel Mwita, who is a warder stationed at Shimo La Tewa prison, who had a weapon, used the weapon for reasons more known to him. And as a trained officer, we say he understands the circumstances and the time when he's supposed to use a weapon.
Mpita njia mmoja aliyeshuhudia tukio hilo alisimulia hali ilivyokuwa.
Sababu hata sisi raia tuliokuwa pale kando tulishangaa sana, askari wa prison anatoa bunduki na yule ni afisa wa Mombasa County anachomoa bunduki na kumpiga moja kwa moja, na yule ni mtu ambaye yuko kazini na kisha amevaa uniform, na yule askari wa prison naye pia yuko kazini, lakini kwa kuwa alikuwa mlevi na amebeba bunduki ikabidi atoe, lazima afanye vile alivyofanya.
Representative, the county is very upset about this situation, and we want to get to the bottom of it. And that's why we are here to express our concerns, because at the end of the day, we are all law enforcement officers. We are looking for the best interest of the public.
Kwa sasa Peter Omondi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Coast General, huku mwenzake Samuel Wada akizuiliwa na polisi hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Doreen Majala, NTV.